Tatizo la saratani ya matiti kwa sasa hivi limeongezeka. Ukiangalia miaka 10 iliyopita, saratani ya matiti ilikuwa inachukua nafasi ya 5, lakini kwa sasa hivi inachukua nafasi ya pili kwa saratani zote. Okay? Ukiona saratani aina ngapi tunazo, ya kwanza inaongoza ni saratani ya shingo ya kizazi ambayo inaathiri kina mama. Inafuatiwa na saratani ya matiti, inafuatiwa na saratani ya njia ya chakula, inakuja saratani ya tezi dume na saratani ambayo inaathiri mfumo wa kinga ambayo inaitwa Kaposi sarcoma. Lakini siku za nyuma saratani ya matiti tulikuwa hatuioni sana, ila kwa sasa hivi inaenda, na nafikiria hatua zisipochukuliwa za dhati, saratani ya matiti inaweza ikawa nafasi ya kwanza. Na muonekano wa aina ya saratani kwa wagonjwa wetu, moja, licha tu idadi kuongezeka, lakini pili, hata umri wa waathirika tunaona umebadilika. Ulikuwa ni ugonjwa ambao tunaona kwenye watu wenye miaka kuanzia 65 na kuendelea, lakini sasa hivi wastani wa umri ni miaka 52. Ni kati ya miaka 50 na 55 hapo wengi wanaathirika. Ila tunaanza kuona hata watu wenye umri wa chini miaka 20 ambao ni wachache sana.
Hospitali wasisikilize mambo ya kwenda kwa waganga, wafate mambo ya hospitali ili wapate kutibiwa vizuri na waone mafanikio ya tiba ya hospitali. Lakini wale wanaokwenda kwa waganga wajue kwamba hapo ndio wanaangamia kabisa na hawatafaidi matibabu ya huko hospitali. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Sasa hivi mimi ni mzima, naendelea vizuri.
Binti kuanzia miaka 21 kuendelea, tuko kwenye chance ya kupata hiyo kansa ya maziwa. Kwa hiyo uchunguzi wa mara kwa mara unahitajika.